Jamani, tumepokea simu kuwa Tukae amerudi nyumbani.
Mtume.
Hey. Sasa baba umejuaje na kati tuko hapa?
Hamadi amekuja kuniambia.
Mwenzetu menyelebuka nyelebu, umeenda kutoa taarifa huko jikoni. Mwanamume wewe.
Sasa hapo cha ajabu nini cha kumtoa mwenzio maana?
Jamani tuseme alhamdulillah kurudi Tukae. Tungeweza kumtoa sisi? Hayo mahela tungeyatoa wapi? Sasa angeozea jela yule. Tumshukuru Mungu alhamdulillah.
Yaani sijui wewe na babako mtamtazamaje sio? Baba, utamtazamaje mwanao? Miaka miwili yuko gerezani Kilosa hapo, hata hakuna umbali wowote. Kila siku mdogo wangu Siwa nilikuwa nakwambia nenda kamwangalie mtoto. Nenda kamwangalie mtoto, hata kunisikia unisikii. Kiukweli mimi kwa sababu ya hii hali yangu tu ya miguu, mimi ningeenda kumtazama mdogo wangu.
Damu dawa. Sasa unalia nini?
Uchungu ndugu yangu. Kuna kitu gani zaidi ya uchungu? Familia ilisambaratika hii, katukuta haisi, basi tu Mungu amesaidia.
Alhamdulillah, Mungu ametusaidia.
Damkuwa kukuza mambo. Sasa karudi salama si basi tushukuru Mungu.
Alafu wewe una roho baridi sana kama mwanao. Mashavu kapokonywa mtoto wake pale, wala hata ashtuki, wala hata mshipa haumgongi, anakula, analala, yani hana kitu cha kupoteza.
Sumaia ipo kwa babake. Mtoto mdogo vile?
Wewe acha tu ndugu yangu. Mimi ndo nasema mimi sina mtu kule. Sina mtu.
Haya.
Hey.
Twendeni nyumbani.
Chiku, tupeleke na gari yako basi.
Hapana, mimi leo siendi. Mtaenda na baba na wakodishia taksi. Mimi Mwenyezi Mungu akipenda kesho au kesho kutwa ndo nakuja huko kuwaona.
Basi jamani, mimi nabaki, nitakuja kesho au kesho kutwa, wewe atakao kuja Chiku. Kwanza mmekaa muda mrefu jikoni na baba, mmeongea nini? Na mbona shemeji sijamuona?
Siwa, hebu muandae dadako.
Dawa zangu basi jamani ziko wapi? Chiku, basi toka na dawa zangu. Baba, huyu mwanao amekupa hela kuzibulia choo kesho. Mimi siendi baba huko, nikataabike huko.
Hebu nyamaza Ruba wewe. Eh? Hujui mwenzako ana nini? Alafu unaleta mdomo. Mdomo tu. Hamadi, wakusanye dada zako. Mimi niko nje.